Mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, kipengele cha JAHARA, kipengele ambacho kinahusisha mahojiano na wageni ambao tunawaalika hapa studio. Na leo ninaye Marcela Salu kutoka TAKUKURU. Yeye ni afisa mwelimishaji, na mada yetu ya msingi tunayozungumza leo hii tunaangalia matumizi ya rushwa katika chaguzi mbalimbali ikiwemo uchaguzi wa serikali za mtaa. Kama tunavyofahamu toka TAMISEMI kutangaza uchaguzi wa serikali za mtaa ambao unaenda kufanyika mwezi Novemba, basi ni wajibu wa taasisi mbalimbali kuendelea kutoa elimu kwenye mambo hatarishi ambayo yanaweza kupoteza haki yako ya msingi katika uchaguzi wa serikali za mtaa. Basi Marcela akaona ni vema akaja hapa katika studio yetu kuendelea kutoa elimu namna gani ambavyo Watanzania wanaweza wakaepukana na matumizi ya rushwa, ikiwa ni miongoni mwa hitaji kwenye mwezi huu Novemba. Ni nini hasa katika kuangalia swala hili la matumizi ya rushwa?
Aha, asante kwa nafasi. Kabla ya kuja kwenye wajibu wetu kama TAKUKURU, ningependa tuangalie kwanza TAKUKURU ni nini. TAKUKURU ni taasisi ya serikali ambao kirefu chake tukisema TAKUKURU tunamaanisha taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Ni taasisi ambayo inaongozwa na sheria. Tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria kuzuia na kupambana na rushwa namba 320, sura 329 iliyorejewa mwaka 2022. Na sheria hiyo pamoja na mambo mengine mengi, pamoja na makosa ya rushwa yaliyoko mule, lakini inatamka majukumu makuu mawili ya TAKUKURU, ambapo jukumu la kwanza ni kuzuia rushwa, ambapo tunazuia rushwa kwa kufanya tafiti na kwa kuelimisha umma, makundi yote yaliyopo kwenye jamii, ndipo tunapozuia rushwa. Lakini jukumu la pili ni kupambana na rushwa. Tunapambana na rushwa pale ambapo tunapokea taarifa za vitendo vya rushwa kutoka kwa wananchi, aidha kwa kupitia namba ya bure ambayo ni 113 au wale wanaofika ofisini, intelijensia zetu na vyanzo vingine vya taarifa. Basi baada ya kupokea ile taarifa, tunawajibika kufanya uchunguzi ili kuweza kuona, je, kweli kuna tuhuma. Katika kufanya uchunguzi tutakusanya ushahidi, vielelezo na mambo kadhaa katika kuthibitisha ile tuhuma. Lakini lengo la kufanya yote hayo ni kuhakikisha haki inatendeka, mtu haonewi. Kwa kifupi, hiyo ndo TAKUKURU na majukumu yake.
Maanake umeshanijibu kwenye swala la wajibu. Sasa nataka kufahamu tunapozungumza rushwa kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, hii inalenga nini hasa?
Tunapozungumzia rushwa kwenye chaguzi za mitaa, ngoja kwanza tuieleze rushwa ni nini. Hakuna tafsiri moja ya rushwa, na hata ukiangalia sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa na yenyewe pia haitoi tafsiri ya rushwa. Yenyewe inaieleza rushwa kwa mtindo wa makosa, ambapo kwenye sheria kuna takriban makosa 24 ya vitendo vya rushwa. Lakini kwa tafsiri ambayo imezoeleka na ndo tunaitumia zaidi kwa ajili ya uelewa, tunasema rushwa ni fedha au kitu chochote cha thamani ambacho kinatolewa na kupokelewa na mtu mwenye madaraka ili aweze kutimiza au asitimize jambo fulani kwa maslahi ya yule mtoaji. Hiyo tukiiweka kwenye mahusiano na uchaguzi tunakoelekea, tunaona kwamba inapotolewa rushwa, kwanza kuna pande mbili, anayetoa na anayepokea.
Yeah.
Anayetoa anakuwa ni yule ambaye anahitaji huduma kwa yule ambaye anakwenda kumpa. Sasa kwenye kipindi hiki cha uchaguzi, mwenye mamlaka ambaye ndiyo anayepokea rushwa ni mwananchi. Ni mwananchi kwa sababu kapewa mamlaka hayo na katiba. Katika ibara ya 8(1)(a) inatamka kwamba mwananchi anayo mamlaka ya kumchagua kiongozi ambaye yeye anaona anafaa. Kwa yale mamlaka sasa, kwa wakati ule mgombea ndio anayoyataka kutoka kwa mwananchi ili aweze kupigiwa ile kura. Ndio maana anatoa rushwa kumshawishi Huyu mpiga kura aweze kumpa kura yake. Na ampe kura, ina maana akimpa kura manake tunaamini inakuwa kwa kiasi fulani ni kama vile hajiamini vile, anaona kama ushindani ni mkubwa au hakubaliki, mpaka anaona atumie hii rushwa ambayo sio kitu halali
Anaongeza nguvu ya ushawishi. Yeah.
kuweza kumsaidia kwenye michakato ya siasa. Ndio.
Sawa, nani mwenye makosa zaidi? Anayetoa, kati ya anayetoa na anayepokea? Maanake kuna mwingine anajiona yuko salama zaidi.
Kwa mujibu wa sheria, wote wawili ni wakosaji, anayetoa rushwa na anayepokea rushwa, isipokuwa katika mazingira ambayo yoyote kati yao anafanya vile kwa lengo la kuisaidia taasisi kumkamata yule wa upande wa pili mwenye nia ovu.
Yeah.
Kwa mfano, labda ni mgombea anataka kutoa hongo kwa wapiga kura.
Yeah.
Inaweza ikawa ni chakula, inaweza ikawa ni vinywaji, inaweza ikawa ni fedha, inaweza ikawa bahati nzuri au mbaya, wakati wa uchaguzi pia ni wakati wa kilimo. Mwingine maeneo ya kilimo wanapewa mpaka mbolea,
Na mbegu kabisa.
mbegu, inategemea tu na mazingira. Ndio maana hata kwenye definition pia tunasema kitu chochote cha thamani, inategemea na mazingira. Inaweza ikawa utu wa mtu kwa maana ya rushwa ya ngono, inategemea. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, mgombea ana nia ovu ya kutoa rushwa kwa mpiga kura, lakini mpiga kura kwa uzalendo na anajua kabisa vitendo vya rushwa haviruhusiwi na havikubaliki, anaamua kuja kutoa taarifa TAKUKURU.
Yeah.
Anaweza akawa ni moja kati ya wale ambao wanapokea ile hongo au rushwa, lakini yeye kwa sababu hajaonyesha ile nia ovu, basi yeye badala ya kuwa sehemu ya watuhumiwa, basi anakuwa ni shahidi kwa sababu hajaonyesha ile nia ovu. Tunapima ile nia ovu. Lakini wote wawili wakikaa kimya, mtoaji na mpokeaji, TAKUKURU kwa intelijensia zake ikaligundua hilo, basi wote wawili kwa mujibu wa sheria ni wakosaji.
Umenistua kidogo ulivyogusa mpaka vinywaji na chakula. Watu tunajua hela ndio tafsiri ya rushwa pekee.
Hapana, ndio maana hata kwenye ile tafsiri tunasema kitu chochote cha thamani.
Yeah.
Wapo wengine unakuta rushwa anapewa chumvi, kikombe cha chumvi ndio rushwa, ndio cha thamani kwa mazingira na eneo walilopo.
Yeah. Yeah. Sasa nini athari zake hasa katika uchaguzi
Rushwa ina athari nyingi. Cha kwanza kabisa, unajua rushwa ni kosa la kiimani, lakini rushwa pia ni kosa la kimaadili, licha ya kuwa rushwa ni kosa la jinai pia. Tunaposema rushwa ni kosa la kiimani, tukirudi kwenye Biblia tunaambiwa rushwa inapofusha, inakufanya yani usione vitu katika uhalisia wake, kwa maana ya kwamba mgombea X hana nia ya dhati ya kukutumikia, hana uwezo wa kukutumikia, lakini kwa sababu amekupa shilingi 10,000, ukifika kwenye sanduku la kura, rushwa inakupofusha. Huwazi kwamba hebu nichague kiongozi ambaye ataniwakilisha ipasavyo kwa miaka 5. We ile shilingi 10,000 inamfanya huyu mpiga kura anaamua kumpa kura kwa sababu kapewa shilingi 10,000. Bila yani ukigeuka tu hivi imeisha.
ambayo unaitumia siku moja tu 10,000 inaisha. Mwenzako anaenda kuongoza miaka 5.
Ehe, na ukumbuke hapo hapo athari nyingine.
Yeah.
Huyu mtu ambaye ameingia madarakani kwa kutoa rushwa, ni wazi kwamba atakapoingia madarakani, cha kwanza atakachofanya ni kuhakikisha anarudisha zile gharama alizozitumia mpaka yeye kufika madarakani. Sio rahisi akukumbuke wewe wakati mmeshamalizana kabla. Sio rahisi kabisa. Kwa athari nyingine unajikuta kwamba huyu mwananchi badala ya kuchagua maendeleo, yeye kachagua umaskini. Tunapoenda kwenye uchaguzi, ni fursa nzuri sana ambayo tumepewa na katiba ya kuchagua maendeleo. Unachaguaje maendeleo? Kwa kumchagua kiongozi aliye na nia ya dhati ya kukutumikia. Lakini wewe utakapoamua kumchagua mtu kwa sababu kakupa shilingi 10,000, maana yake umeamua kuchagua umaskini. Si ajabu hata zile huduma za jamii, za kijamii Kwa kiwango kile kilichokuwepo inaweza zikashuka zaidi au zisipatikane kabisa, kwa sababu huna wa kukusemea, huna wa kukupigania ili kuhakikisha kwamba unapata zile huduma za kijamii kama zinavyotakiwa. Lakini jamani, rushwa inadhalilisha. Athari nyingine hii, rushwa inadhalilisha. Hebu fikiria, mgombea anakupa shilingi 10,000. Ina maana amekuthaminisha wewe na shilingi 10,000. Kweli thamani yako wewe Mtanzania ni shilingi 10,000? Kwamba uuze utu wako, uuze haki yako, uuze maendeleo yako kwa shilingi 10,000 tena kwa miaka 5. Kwa rushwa inadhalilisha. Lakini wapo wale ambao wanashiriki hata kwenye rushwa ya ngono. Ile nao inadhalilisha hata na utu wako wewe binafsi. Lakini kunapokuwa na rushwa, athari nyingine, kuna kiongozi ambaye ana nia ya dhati ya kuwatumikia Watanzania, lakini ni mwadilifu na hajihusishi kwenye vitendo vya rushwa. Anaweza akanyimwa haki yake ya kuwatumikia Watanzania kwa sababu watu wanamtazama zaidi yule ambaye anatoa chochote kitu. Hayo ni baadhi ya madhara ya rushwa kwenye uchaguzi au athari.
TAKUKURU mmekuwa mkitoa elimu kwa muda mrefu, na hasa tunapoelekea kwenye chaguzi mbalimbali mmekuwa mkijitokeza kwenye vyombo mbalimbali vya habari.
Ndio. Ndio.
Kwa kutazama kwa jicho lenu la ziada, mnaonaje uelewa wa wananchi kuhusiana na kuepukana na matumizi ya rushwa?
Aha. Kama ulivyosema ni kweli, TAKUKURU tunajitahidi kuifikia jamii kwenye lile jukumu letu la kuzuia rushwa kwa kutoa elimu. Tunatoa elimu kwa makundi yote yaliyopo kwenye jamii, iwe ni wafanyabiashara, iwe ni wanafunzi, tunawafikia kupitia klabu za wapinga rushwa, tunawajenga kimaadili kule, iwe ni watumishi, wote tunawafikia kwa namna tofauti, iwe ni kupitia semina, mikutano, makongamano, vyombo vya habari na kadhalika. Lakini jingine tunalotakiwa kulifahamu ni kwamba pamoja na kuwa TAKUKURU tunafanya hivyo, lakini hili jukumu ni la kwetu sote. Ndio maana tuna kauli mbiu inayosema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, sote tutimize wajibu wetu. Tunashirikiana kwa pamoja. Na kulithibitisha hilo, mwezi wa 6 TAKUKURU pale Ilala tulikuwa na wadau, tulishirikisha wadau tukielekea kwenye uchaguzi, ambapo tulizungumza na vyombo vya habari na Mlimani TV ni moja kati ya chombo ambacho mlihudhuria kikao kazi, semina ile ya kuweka mikakati na namna gani vyombo vya habari vitashiriki katika kuelimisha umma tunakoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Naamini na kipindi hichi ni moja kati ya mazao au tunda la ushirikiano huo. Lakini pia tunashirikisha viongozi wa dini, tunashirikisha pia asasi za kiraia na wanazitaji AZISE na AZAKI. Zote pia tunashirikiana nazo kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo tunajitahidi kuifikia jamii kwa namna zote. Na kwa sababu tunajitahidi kuifikia jamii kwa namna zote, tunaamini pia kama swali lako linavyosema, uelewa pia umeongezeka. Kwa sababu hata utafiti uliofanyika mwaka 2020 tunauita National Governance Anti-Corruption Strategy, Anti-Corruption Survey, NGACS kwa kifupi, uliofanyika mwaka 2020 na matokeo yake kutoka mwaka 2022. Wananchi waliopitiwa na utafiti huo walikiri kwamba wanauelewa wa masuala ya rushwa. Uelewa upo kwa kiwango kikubwa. Nadhani sasa hivi hata ukipita ukakutana hata na kijana ambaye ni mwanafunzi wa kuanzia darasa la 3 la 4, uelewa wa rushwa nao, kwa sababu tunawapata pia kupitia klabu za wapinga rushwa mashuleni kwao. Lakini hiyo haitoshi tu. Mitaala pia imehusisha somo la rushwa kuanzia darasa la 4. Kwa makundi yote tunawafikia. Tukienda kwa wale ambao hawako kwenye sekta rasmi, labda ni madereva bodaboda, labda ni wafanyabiashara ambao wako masokoni, huko pia tunatoka tunawafuata. Kwa sababu moja ya changamoto ni kwamba Ukiitisha mkutano wananchi wawafuate kupata elimu, kidogo huwa ni ngumu, hawajitokezi kwa kiwango cha kutosha. Kwa hiyo sisi ndo tunatoka tunawafuata wananchi huko waliko. Kwa hiyo tunajitahidi sana kufikia makundi yote ili waweze kupata uelewa wa hii elimu ya mapambano dhidi ya rushwa na wafahamu pia wajibu wao kwenye mapambano dhidi ya rushwa.
Nini wito wako sasa hasa kuelekea mwezi Novemba? Tumebakisha miezi miwili tu hapo, sio mbali.
Ni kweli, ni kweli. Wito wangu mkubwa ni kila mwananchi kwa nafasi yake aweze kuitambua thamani ya kura yake. Ajue kwamba mamlaka aliyopewa kikatiba kila baada ya miaka 5 ayatumie vizuri kwa kumchagua kiongozi aliye bora, kwa kumchagua kiongozi aliye na nia ya dhati ya kumtumikia, kwa kumchagua kiongozi ambaye yuko tayari kumletea maendeleo na sio kujinufaisha yeye mwenyewe. Tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 unakuwa ni uchaguzi ulio wa haki, usiokuwa na vitendo vya rushwa. Lakini inapotokea kwamba umekumbana na vitendo vya rushwa kwa namna yoyote ile, basi usisite kuwasiliana na TAKUKURU. TAKUKURU tunafanya kazi Tanzania bara, makao makuu yakiwa ni Dodoma, lakini tuna ofisi katika kila mkoa na kila wilaya. Mimi natokea TAKUKURU mkoa wa Ilala. Ofisi yetu ipo Upanga, mtaa wa Kalenga, tunapatikana pale. Lakini kuna simu ya bure pia ambayo ni 113. Inapatikana masaa 24 siku 7 za wiki. Unatupata na taarifa yako, swali lako, maoni yako tutayapokea na tutayafanyia kazi. Lakini ukisema hapana, mimi nataka niwasiliane na TAKUKURU Ilala moja kwa moja, unatupata pia kwa simu ya mkononi ambayo ni 0737 16 88 99. Hii inapatikana siku za kazi na masaa ya kazi. Lakini TAKUKURU pia tuko kidijitali, tuko kwenye Facebook, tupo kwenye Instagram, tupo kwenye X, tuko kwenye YouTube. Kote huko TAKUKURU TV unatupata na utapata elimu, na kama una hoja, una swali, una taarifa, basi tutaweza kukuhudumia. Asante
Asante sana. Naondoka na neno la kila mwananchi atambue thamani ya kura yake, lakini pia kwa lolote wasisahau kupiga 113.
kabisa.
Asante sana. Mtazamaji, ni Marcela Salu, afisa mwelimishaji kutoka TAKUKURU mkoa wa Ilala. Tulikuwa tunazungumza hapa kuhusiana na rushwa kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Amezungumza vitu vingi sana, lakini kikubwa ni namna ya kuepukana na rushwa, huku tukitambua wazi kwamba anayetoa na anayepokea wote wapo kwenye sehemu ya rushwa. Kwa hiyo wote ni wakosaji kwa mujibu wa sheria. Sina la ziada mpaka wakati mwingine, asante na kwaheri.